Leo nataka nikwambie rafiki yangu kwamba siku zote changamoto zinakufanya uwe imara, lakini maisha bila changamoto ina possibility kubwa ya kukufanya mtu wa kawaida hapa duniani. Gari linalotembea ndo linaweza kukutana na trafiki, gari linalotembea ndo linaweza kuharibika, gari linalotembea ndo linaweza kuanguka hata kwenye shimo na korongo. Lakini gari lililosimama, haya yote hayawezi yakatokea. Lakini mzunguko, mfumo au mwendelezo wa hiyo safari ya changamoto, jua ndipo unaonekana kwamba unapiga hatua, unasonga mbele na kuna kitu kinabadilika. Ni kweli kuna wakati kwenye maisha yako ulianzisha biashara ikafeli. Ni kweli kwenye maisha yako kuna kitu ulikuwa unakifanya hakikuweza kuleta matokeo. Sasa kutoleta matokeo si kigezo cha kusema sasa unawe mikono, uache, usifanye chochote. Hapana. Unachotakiwa ni kujua kwamba ninapoanguka nikainuka tena, basi mimi ni mshindi hata kabla ya kupata matokeo. Watu hawajui mafanikio yapo nyuma ya kila changamoto ambayo inalenga mtu akate tamaa. Tatizo linalotaka kumuua mtu unaweza kulitumia kama njia ya kutengeneza fedha na kuinuka. Majanga wanayopitia watu yanaweza yawe ni business idea kwenye maisha yako. Ukianza kujifunza kutoona tatizo bali unaona changamoto au fursa, ndipo utakapofanikiwa na kuanza kupiga hatua na kuwa mtu mkuu duniani. Nataka nikwambie, kila changamoto kwenye maisha yako ndani ya Kristo ni sehemu ya kung'ara. Ndani ya Kristo ni sehemu ya kufanikiwa. Yesu kuuawa kupitia changamoto, kukataliwa, kutukanwa ilikuwa ni kwa ajili ya utukufu. Ndio maana ukisoma Zaburi ya 23 anakwambia, unapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, kwa sababu Mungu ni gongo lako na fimbo yako. Ataandaa meza mbele ya watesi wako na atakupaka mafuta, na hapo ndipo kikombe kitafurika. Hakuna matokeo yoyote utapata tuzo bila kushindana. Kama kuna mapambano, jua ndo kuna ushindi. Lakini sehemu ambako hakuna mapambano, hakuna mshindi. Kama sehemu hakuna uwanja wa mpira, hakuna mchezo wa mpira, hatuwezi tukapata mfungaji bora. Lakini mfungaji bora atapatikana uwanjani pale mechi inapokuwepo. Na wewe unapoepuka mechi, hutaki kuingia kwenye mapambano, hutaki kupambana, hutaki kustruggle, hutaki kujituma, hutaki kupiga hatua, hutaki kujaribu, rafiki yangu, utaishi kama mtu wa kawaida hapa duniani. Leo nataka nikwambie, usiogope changamoto, usiogope vikwazo, usiogope majaribu. Hayo yote yanaonyesha kwamba unazidi kusonga mbele na utafika mbali, kwa sababu kukaa tu haufanyi kitu, hakuna chochote unachofanya. Bora ufanye, feri, amka tena. Na kupitia kufanya ndipo unapozidi kupata nguvu. Ndio maana watu huwa wanawaambia kwamba kujifunza mafanikio si mpaka tu jifunze kwa watu waliofanikiwa, lakini pia hata watu waliofeli, kwa sababu ni kupitia kujifunza kwa waliofeli utajua ufanye maamuzi gani sahihi ili usije ukafeli na kukosa mwelekeo hapa duniani. Nataka nikwambie rafiki yangu, chochote duniani hapa kinawezekana kufanikiwa. Unachotakiwa ni kuamini kwamba dunia unaweza kupitia changamoto, unaweza kupitia majaribu, lakini Mungu anakuwa ameshatengeneza mlango wa kutokea. Soma kitabu cha Yakobo 1 mpaka Yakobo sura ya 5, utaweza kugundua ni nini anamaanisha na Mungu ameandaa mambo gani nyuma ya kila changamoto unayopitia kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.